Ni kimila kwamba mtu akinywa komoni, yule mama anayenyonyesha anaruhusiwa kunywa komoni, ila sio ulanzi. Akinywa ulanzi, haya maziwa ya kwenu yanakauka. Kwa hiyo mtoto akinyonya yale maziwa yanakuwa hamna, ila akinywa komoni maziwa huwa yanaruka mpaka unaona nguo zinalowana. Maziwa si unajua yana kinga, ila tu kutoka kwa wingi huwa yanatoka kwa wingi.
Sababu ziwa ni ziwa, ziwa ni ziwa.
Yaani hii toka wazee ndivyo tulivyoambiwa yeye.
Shika tu mama, maziwa yanaweza kumwagika yenyewe. Mila desturi.
Na anapewa komoni kiasi gani? Yaani kwa wingi kiasi
Hapana, yani mama anaweza akaja yule anayenyonyesha, anayejielewa, sio mlevi, anayejielewa, anakuja anakunywa kama lita moja.
Katika taarifa mkuu wa mkoa wa Iringa wiki ya unyonyeshaji mwaka 2021 ilionyesha changamoto zilizoko katika jamii ni pamoja na ulevi wa wazazi na walezi ambao pia wanawapa watoto ulanzi wenye sukari. Nimefika kata ya Ruaha, manispaa ya Iringa, eneo linalotajwa kuwa na vilabu vingi kwenye maeneo ya kaya.
Wamama sisi tuko wengi tu, mtoto anampa kabagia mgongoni, alafu anampa tupombe kwenye kakombe. Hiyo hatupingi, ni kweli Ipogolo. Ndio maana watoto wetu hawana afya nzuri.
Na yeye mwenyewe kwako ulikuwa unawanyesha?
Mimi nimelea kwa shida mtoto wewe. Mi watoto wangu nimepata mimba ya mtoto wa pili, wa kwanza na miezi 5 na wote wazima. Sikuwapa vitu kama hivi, ni uji tu na ugali mtepetepe na mkunungu.
Watoto wapewe ulanzi, wanakunywa pombe watu wazima wenye akili zao, watoto wanakula chakula.
Ila
Mama mwenye mtoto akija, tunamshauri arudi nyumbani, yaani tunamshauri kwamba asikae eneo hili, tunamzuia.
Kwanza aondoke.
Na muuzaji kwanza anajua kabisa sheria wenyekiti wanapita maeneo kama haya hapa kuwakatalia wamama wanawazuia.
Kuna watendaji na wenyekiti wazima, yani wanapita maeneo haya kuwakatalia wamama.
Kwa hiyo wanakuja
Huwa wanakuja lakini wanazuiwa, wanakwenda hatujajua sehemu nyingine
Mtoto inatakiwa mwache nje, yeye ndo aje ana.
Wanaweza wakaja wakija kuja kununua kande nini supu,
lakini kwenye pombe
Lakini mtoto anamwacha nje, yeye anakuja
anamwacha nje, ananunua vitu vyake kwenye hotbox,
ananunua kande zake anaondoka,
pombe alafu
anaondoka.
ila wanazuia.
anapita nje.
Kwani kuna hasara gani mama akikaa na mtoto kilabuni?
Kuna
Hasara ziko nyingi sana.
Kuna hasara, kuna matusi, kauli ambazo hazifai kwa watoto.
matusi,
Na inasemekana kwamba huku wakina baba wa huku Iringa mnanyonya maziwa ya watoto, mnanyonya.
Hicho kitu hakipo.
Si wanasema anakata kilevi.
Kilevi si tunakunywa maziwa ya asasi, kwani si asasi yupo pale? Si kuna maziwa pale.
Mwaka 2019 Tanzania Home Economics Association TAHEA kupitia mradi wa Tuwabadilishe walichapisha taarifa ya tathmini ya matumizi ya pombe kwa kina mama wajawazito na wanaonyonyesha. Miongoni mwa sababu zilizotajwa kusababisha unywaji huo ni pamoja na uvumi, mila na mazoea.
Ulevi unachangia sana kuharibu ubongo. Wakija kupima tu lazima watakuta.
Kwanza mama akishalewa tayari hawezi kukumbuka vile vitu muhimu vya kufanya, na watoto wengi unakuta wanabaki na watoto wenzao nyumbani. Mama amepika kande asubuhi, mtoto anashinda nazo mchana mpaka mama arudi jioni, ndo anakuja kuandaa chakula. Kwa hiyo unakuta swala la ulevi kweli ni moja ya changamoto ambayo inatusumbua pia katika mkoa wetu.
Kwa saa hizi tu huwa ni muda ambao tunaingia, lakini kawaida ya serikali ni saa 9.
Saa hizi ni saa 6 mchana na kilabu kimefunguliwa.
Ni saa mimi niko na nyama pale.
Pamoja na changamoto hizi kuendelea katika kaya na mitaa, mkoa umekuwa ukifanya jitihada mbalimbali ikiwemo utoaji wa elimu sambamba na utekelezaji wa mikataba ya lishe kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Taarifa ya utekelezaji wa mkataba wa lishe kwa mwaka wa fedha wa 2019/2020 mkoa wa Iringa inaonyesha katika halmashauri ya manispaa ya Iringa pekee wazazi na walezi 36,775 walipata unasihi kwenye vituo vya afya kuhusu ulishaji na unyonyeshaji watoto kuanzia umri 0 hadi miezi 23.
Mimi baba ndio wawili.
Una watoto wangapi? Unashiriki vipi kwenye unyonyeshaji kwenye hao watoto wako?
Kwenye unyonyeshaji namuhimiza mke wangu anyonyeshe mtoto miezi 6.
Bila kupewa uji, bila kupewa chakula chochote, miezi 6 anyonye.
Miezi 6 bila kupewa uji bila nini, yani miezi 6, miezi 6 anyonye mtoto.
Huku tunalaumu mtu mwingine, unaweza kumpa elimu, hana hata hela ya kununulia hata nini. Hana.
Sababu ni maisha magumu kwa kweli, tuongee ukweli, ni maisha magumu.
Na huku watoto kuna kina mama wanaenda na watoto vilabuni,
Yaani kwenye hilo mi hata mkinipa namba za simu mimi mtu akikutwa kilabuni na mtoto, mi napiga simu huyo na mtoto hapa.
wanaingia nao saa ngapi?
Muda wote.
Je, elimu hii imesaidia vipi kuleta mabadiliko na matokeo chanya kwenye jamii katika swala hili la unyonyeshaji na chakula cha nyongeza kwa mtoto baada ya miezi 6? Fuatilia makala inayofuata.
Limeshatokea hili sasa, ni hili jambo ni critical kitaifa. Watoke maofisini tuje nao humu, tunatembelea, tunakwenda kwenye manyumba, kwenye watoto hawa wanawaangalia nyumba. Mbona zamani tulikuwa tunafanya home visiting, tunakwenda tunajua kabisa nyumba gani ina watoto wadogo, wanakuja wanawaona watoto. Haya, wiki nyingine tena mtaa mwingine, hivyo hivyo tunakwenda na kutoa elimu na kufanya mikutano.